Njano na kijani zinazoitambulisha klabu kongwe ya Yanga Afrika. Mabingwa hao wa Tanzania bara tayari wapo visiwani hapa, wamewasili mapema majira ya saa 5 asubuhi wakitokea kambini kwao jijini Dar es Salaam. Msafara wa Yanga umebeba benchi zima la ufundi linaloongozwa na kocha mkuu Gamondi pamoja na wachezaji wote isipokuwa Faridi Musa Maliki ambaye bado anauguza majeraha yake. Mwamko unaendelea kuongezeka kwa mashabiki wa soka kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo visiwani humu kununua tiketi kwa ajili ya kushuhudia burudani ya soka. Mpaka kufikia sasa sehemu kubwa ya tiketi zimeshauzwa, imesalia saa husika ambayo ni saa 2:30 Jumamosi hii. Young Africa kuwaalika wageni wao CBE, mabingwa wa Ethiopia.
Mazoea muda mwingine yanakuwa yana tabu sana, kwa sababu tushazoea mpaka ifike siku ya mwisho ndio tuje tusongamane hapa kununua tiketi, unaona. Lakini watu kadri siku zinavyokwenda muitikio unakuwa kidogo ni mkubwa zaidi, watu wanajitokeza kuja kununua tiketi, kwa sababu watu wengi hii mechi kuletwa hapa katika hichi kisiwa, yani imekuwa ni jambo moja ambaye la kwamba la bahati kubwa sana, kwa sababu haijawahi kutokea, kwa sababu viongozi wetu wameamua kutuletea hii mechi hapa kwetu sisi. Sisi tunashukuru na hatuna budi kuitikia wito.
Hizi ni furaha zaidi kwa sababu mechi imechezwa katika visiwa bora zaidi, na tuna matumaini na uhakika wa mechi hii kwamba tunaweza kushinda magoli zaidi kuliko tulikotoka.
Napenda pia niingie mapema uwanjani. That's why nimechukua tiketi yangu mapema.
Kumbuka kuwa timu ya CBE imekuwa wa kwanza kuwasili hapa moja kwa moja wakitokea nyumbani kwao jijini Addis Ababa, wakiwa na matumaini makubwa na maajabu ya mchezo wa soka kuwa lolote linaweza kutokea. Mwezi wa Disemba mwaka 2023, uwanja huu wa New Amani Complex umeanza kutumika rasmi baada ya kufungwa kupisha ukarabati mkubwa ulioongeza hadhi, ukarabati uliochukua takriban miezi 6. Ikiwa ni mara ya kwanza tangu kupitishwa na CAF kuchezwa mechi za kimataifa katika uwanja huu wa New Amani Complex, timu ya Yanga ambayo ni mabingwa wa Tanzania bara watatumia uwanja huu kwa ajili ya kutupa karata yao kufuzu katika hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika.